Mkono juu kwa Yesu, asante sana. Ni gumu sana kuongea baada ya kiongozi kuongea, lakini kwa sababu ya vile hawa pia wanapanga maneno, saa zingine tunaenda namna hiyo. Sufuria unaweka upside down, inside out. Sasa hii sufuria nasikia iko namna hii ingine. Jeremiah Kioni ndio majina yangu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mimi sina mengi, pengine nikuguzia kusema kwamba kuna kitu inaitwa kipindi. Kipindi, na Gen Z wanasema kipindi lei, na hiyo ndio dunia tuko sasa. Kuna mtu ambaye alikuwa mwanahistoria pande ya Jerumani aliandika akasema ya kwamba ukiona mtu ambaye amezoea kuongea uongo, usije ukafikiria kwamba anataka uanze kuamini uongo wake, lakini anataka ufike pahali hamna lolote ambalo utaamini ili aweze kukutawala kisawasawa. So it's important to a place where this country, the leadership that we have, tells lies every day. Wakiwa hapa nyumbani, wakienda kule Ulaya, yote ni uongo. Na ile hatari iko ni kwamba Wakenya sasa watafika pahali hamna yule ambaye wanaamini. Sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tunataka kuwa kikundi cha ambacho ni tofauti na wale ambao wanaongea uongo, ili tukisema maneno pia Wakenya wanaamini na wanajua mwelekeo wa Kenya. Na ndio nawaomba na kuomba na hata sisi viongozi tuhakikishe kwamba hatuingii kwa hizi vipindi. Ruto ni mwanasarakasi wa vipindi, alitucheza sarakasi na kipindi Mount Kenya, sasa ndio anajaribu Kenya mzima, na tusipochunga tutachezwa vipindi 2027 tutamuona tena amecheza wa Kenya. Na vile tuko hapa sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunasema mambo ni mawili: you are either in Operation Okoa Zakayo or Operation Okoa Kenya. Nyinyi mko kwa gani? Wale wako Operation Okoa Kenya tuone mkono. Hawa wanaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio unaona maneno wanaleta mengi ndani ya chama ya UDA. Wacheni wenyewe wacheze hizo vipindi. Sisi wanaokoa Kenya yetu ni siku ambayo tutaondoa WilliamRuto na timu yake yote waende nyumbani. Na ndio tunasema kufa dereva kufa makanga. Tukiingia hivi vipindi vingine hapa hapa katikati itakuwa ngumu. Hizi vipindi zilichezwa tukaachwa Shakahola. Hii kipindi ilichezwa wakakula kondoo ya Uhuru. Hii kipindi ilichezwa wameenda na Jomo Kenyatta. Kipindi imechezwa watoto wako nyumbani. Kipindi imechezwa hospitali hamna madawa. Kipindi imechezwa sasa makanisa hata nyinyi mtalipa kodi. Halo? Kipindi imechezwa mpaka saa hii tuko hapa tumesahau ya kwamba Ruto hajatoa jeshi kwa barabara. Sheria ambayo walitumia kuleta wanajeshi kwa Wakenya mpaka wa leo haijatolewa. Kwa hivyo wakati wowote anaweza ita jeshi wakuje kwa barabara. Kwa hivyo tuchunge huyu jamaa wa vipindi. Ukimuona jua ni muongo wa vipindi. Na letu ni kuhakikisha kwamba yeye ameenda nyumbani. Na tuko kanisani, na hata kanisani, kwa sababu nashukuru Bishop kwa kutupa nafasi. Lazima pia washirika wawe pia fikira zetu ziko sawa na yale ambayo yanaendelea. Tunaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, ni Ruto na vifaranga yake yote. Na msingojee jamani, msingojee atende lolote la maana. Amekataliwa kule nje, hata hapa nyumbani tuachane na kia weka. Tunasema nini na Kiswahili? Ya uzuri mtu aende, kwa sababu haya hii sarakasi, na nasema tena nikimaliza mimi, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Do not get drawn kwa hizi vitu za vipindi.
Hii mambo unaona kwa Mount Kenya imechezwa na hata sasa itakuwa kipindi ya 2027. Na langu kama mtu ambaye ametoka kwa mlima ni kuhakikisha ya kwamba hatuchezwi kipindi tena kwa mlima. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo, ukinikosa kwa sababu unaweza nikosa, nitakuwa mlima nikihimiza watu ya kwamba tuache kuchezwa vipindi na tuwezi kuachwa bila chama, kwa sababu tunaweza kaa namna gani namna hii. Hashtag mjinga amekwisha. God bless you. Mheshimiwa.